اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni katika kipindi cha tafsiri ya Barzanji kinacholetwa kwenu na Nour Almustafa Online TV, na leo insha Allahu taala utakuwa ndio mwanzo wa kipindi hiki cha tafsiri ya Barzanji. Na Barzanji ni kitabu kilichopata umashuhuri au umaarufu mkubwa duniani, na hii ni kwa sababu Barzanji ni kitabu ambacho kimemueleza vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea kabla ya kuzaliwa kwake na wakati anazaliwa na baada ya kuzaliwa kwake na maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa ujumla na akhlaqi zake, vipi alikuwa, umbo lake na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kitabu cha Barzanji kimepata umaarufu mkubwa kwa sababu hiyo, kimemueleza mtu mkubwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kimemueleza kinaga ubaga. Kwa hiyo kila mtu amevutiwa katika dunia kukisoma kitabu hiki enzi na enzi, mpaka hivi sasa watu mbalimbali wanakisoma, na hususan pale zinapofika siku ambazo zinaenda sambamba na tarehe ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, basi watu hukisoma ili kukumbushana historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtunzi wa kitabu hichi ambaye ni Imam Jaafar Ibn Hasan al-Barzanji rahimahullah, yeye alizaliwa Madina mwaka 1128 Hijiria na akafa hapo hapo Madinatul Munawwara mwaka 1177. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo takriban ameishi kama miaka 49. Lakini mwanachuoni huyu rahimahullah alifanya kazi kubwa na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa anayeheshimika hapo Madina, na alisomesha na kufutu masala mbalimbali, na alikuwa ni mwanachuoni mwenye kutegemewa na wala si mtu mwenye kubezwa, na atakayembeza ni kwa sababu ima hamjui au ima atakuwa heshima yake ni ndogo mbele ya maulama. Lakini mwanachuoni huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa Sheikh Jaafar al-Barzanji, na katika kazi kubwa alizozifanya ni kutunga hichi kitabu maarufu kinachoitwa kitabu cha Maulid ya Barzanji. Naam. Na insha Allahu Taala sisi katika kipindi chetu tumekusudia kukitafsiri kitabu hiki mstari baada ya mstari, kukitafsiri kitabu hiki neno kwa neno, kwa makusudio ya kwamba wale wanaokisoma kitabu hiki bila ya kukijua tafsiri yake wakifahamu kinazungumza nini tafsiri yake, sababu watu wanakipenda, watoto wakubwa, wanawake na wanaume wanakisoma, lakini wengi hawafahamu kile ambacho kinaelezwa mle ndani yake. Na kwa hivyo kipindi hiki kinalenga kumfahamisha mtazamaji au msikilizaji kufahamu maana yale maneno ambayo yanazungumzwa katika kitabu cha Barzanji. Na kadhalika lengo la kipindi hiki vile vile kuweka sawa baadhi ya yale ambayo yanafahamika vibaya au yanaelezwa kwamba ni mambo ambayo Sheikh Jaafar al-Barzanji ameyaweka kwa utashi wake, na tutayabainisha hayo kwamba Sheikh Jaafar hakuna mambo ambayo katika kitabu chake aliyaweka kwa utashi, bali kila aliloliweka ima ametoa katika vitabu vya kihistoria, ima ametoa katika Qur'an, ima ametoa katika Sunna sahihi. Kwa hiyo hakuna alichokiweka, vyote alivyovizungumza ndani vinapatikana katika vitabu vingine vya maulama, na kwa hivyo kitabu chake kimekuwa ni kama kitabu ambacho kimerahisisha kutafuta mengi yanayopatikana katika vitabu tofauti tofauti. Yeye amerahisisha na akayakusanya pamoja. Al-Imam Jaafar ibn Hasan al-Barzanji rahimahullah Amefanya juhudi hii katika kwa miaka mingi iliyopita, na alhamdulillah Allah amekiwafikisha kitabu hiki kikawa kinasomwa na kinapendwa, na Allah amlipe fadhila zake na atujalie na sisi tuwe wenye kukisoma kitabu hichi na kunufaika nacho katika yale yaliyozungumzwa ndani yake. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tukianza kipindi chetu na kitabu hiki cha Maulidi ya Barzanji, katika faslu ya kwanza au mlango wa kwanza wa kitabu hiki, Sheikh Jafar al-Barzanji mwanzoni kabisa au katika ile milango yake aliyoiweka kwa mtindo wa sajai, maana kitabu chake hiki Sheikh Jafar hakuweka kama kwa mfumo wa abiyati, ameweka kwa sajai ambazo ni kama maneno anazungumza, lakini vina vile vya mwisho vinaendana. Kwa hiyo ameweka kwa mtindo huo ili aweze kuzungumza zaidi na ili aweze kuyafafanua mengi zaidi ambayo hayajulikani kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amezungumza kwa mfumo wa sajai. Sasa mwanzoni kabisa alipozungumza Sheikh Jafar katika kitabu chake hiki katika mlango wa kwanza ambao leo tutaanza insha Allah, ameanza kwa kusema aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Aljannatu wa naimuha, pepo na neema zake, ndo maana yake pepo na neema zake. Sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi, ni mafanikio ya yule ambaye, yani atavipata, ni vyake yule ambaye atamuombea rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam na baraka. Yule ambaye atamswalia Mtume, basi pepo na neema zake hivyo atavipata yeye. Aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi, pepo na neema zake ni sudi, ni vyake, ni mafanikio ya yule ambaye anamuombea rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ameyaweka Sheikh Jafar kama tambihi, yani ameyaweka kwa kufungulia mlango wa kwanza kama ni uzinduzi, na ni mfumo ambao baadhi ya maulama wanaotumia katika vitabu vyao. Utaona kabla ya kusema chochote anaweka katika kitabu chake anaweka mathalan, anaweka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, na mfano wa hayo anaweka kama uzinduzi na kuhamasisha. Kwa hiyo na yeye Sheikh Jafar kwa kulingana na kile anachotaka kukizungumza kwenye kitabu chake, basi tambihi yake au uzinduzi mwanzo ameweka au maneno ya kuzindua, anasema aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi, yani pepo na neema zake ni zake yule ambaye atamwombea rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam na baraka na amani, atamswalia Mtume. Na maneno haya ni kweli kabisa, na maneno haya ndo ambayo yanaenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume amefundisha kwamba kumswalia yeye, yani kumwombea rehma na amani, basi kuna fadhila nyingi sana. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kumwombea rehma na amani, kuna fadhila nyingi. Na miongoni mwa fadhila anazozipata mtu anapomswalia Mtume, jambo la kwanza, mtu anapomswalia Mtume huhesabika kuwa amemtii Allah katika ile amri ambayo Allah ameitoa, yani ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametoa amri gani? Anasema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika malaika Allah na malaika wake wanamtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi enyi mlioamini, na nyie muombeeni rehma na amani, mswalieni Mtume. Kwa hiyo hii ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa. Kwa hivyo mtu akimswalia Mtume anakuwa ameitekeleza hii amri, ndio faida ya kwanza. Kwa hiyo anakuwa amemtii Allah na ametekeleza ile amri yake. Lakini faida nyingine ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yule atakayemswalia sana Mtume, basi anasema Mtume atakuwa na ukaribu naye siku ya Kiyama. Kwa maana ukimswalia sana Mtume utakuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, ambayo ni siku nzito. Anasema sallallahu alaihi wasallam, aula nnasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya sala, Watu bora kwangu na watu watakaokuwa na nafasi nzuri kwangu siku ya Kiyama ni wale ambao wananiswalia mimi sana duniani, wananiombea rehma sana. Hao ndio ambao nitakuwa karibu nao na watakuwa watu bora na wenye kipaumbele kwangu kulikoni wengine. Kwa hiyo hiyo ni katika fadhila kubwa za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini fadhila nyingine au faida nyingine ya kumsalia Mtume ni kwamba unapomswalia Mtume manake umeleta adhkar. Yani kule kumswalia Mtume yenyewe ni adhkar. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, ni kumbukeni kwa kunitaja na nishukuru wala msinikufuru, na mimi nitakukumbukeni. Mkinikumbuka nikumbukeni kwa kunitaja, nami nitakukumbukeni, na wala msinikufuru bali nishukuruni. Kwa hiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo kumswalia Mtume ni katika adhkar, na adhkari hii ina fadhila kubwa sana. Mwenyewe Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan sallallahu biha ashr, atakayeniswalia mara moja yeye Allah atamsalia mara 10. Yani atakayeniombea rehma mara moja, basi yeye Allah atamshushia rehma mara 10. Kwa hiyo kumsalia Mtume ni adhkari pekee ambayo ukiileta mara moja basi wewe unapewa 10 mara 10 yake, wewe unaombewa mara 10 yake, yani unapewa fadhila mara 10 yake. Kwa hiyo kumsalia Mtume kuna fadhila kubwa sana. Na kadhalika ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa unahesabika katika watu wakarimu, kwa sababu asiyemsalia Mtume anakuwa ni bakhili. Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye mimi nikitajwa yeye asinisalie, huyo ni bakhili. Kwa hiyo ukiwa unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa na kila wakati unamsalia, utakuwa wewe unaingia katika watu wakarimu sana na utatoka katika wale watu mabakhili. Kwa namna yoyote kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila kubwa sana, na inapasa kila Muislamu afanye juhudi katika adhkari zake, basi iwe kumswalia Mtume, anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana, asubuhi, mchana na jioni, asichoke, ili awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho akhera. Na kwa hivyo Sheikh Jafar al-Barzanji akalitanabahisha hili mwanzo, akasema aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Atapata neema hiyo ya pepo yule atakayemswalia sana Mtume. Na kisha baada ya hapo akaweka kwa rasmin kufungua, akasema bismillahir rahmanir rahim. Ameanza na bismillah, yani kwa maana naanza kuandika kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, naanza kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, au bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Allah mwenye kuneemesha wema na wabaya hapa duniani, mwenye kuneemesha wema wa pekee akhera. Kwa hiyo ameanza kwa bismillah. Na kwa nini ameanza kwa bismillah? Kwa sababu ndo mafundisho yanavyosema. Mafundisho yanasema kuwa unachoanza chochote au unachofanya chochote, basi fanya uanze na bismillah. Chochote unachokifanya soma bismillah, kitapata baraka ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakibariki kile unachokifanya ikiwa mwanzoni umeanza kumtaja yeye. Kwa hiyo chochote unachokifanya soma bismillah kabla ya kukifanya. Chochote unachokianza, unachokidhamiria kukitenda, basi kabla hujakitenda soma bismillah ili kipate kubarikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amrin dhi bali la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar aqta' ajdham. Kila jambo lenye umuhimu ambalo halijaanzwa na bismillah, basi jambo hilo linakuwa butu, pungufu, na ni jambo ambalo halina thamani, ni jambo ambalo halijakamilika. Kwa hiyo ili jambo likamilike, uanze kulifanya kwa bismillah. Na ndio maana utaona tumefundishwa katika kuchinja, mtu amtaje Allah asome bismillah. Katika kila namna unapokula, unapofanya kila jambo lako, basi usome bismillahir rahmanir rahim, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndo amekuruzuku hiko ambako labda unakula, au amekupa uwezo wa hiko ambako unakifanya na mfano wa hayo. Kwa hiyo mtu anatakiwa akifanya jambo lolote Aseme bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu jambo lolote atakalolifanya bila ya kumtaja Allah, bila ya kusoma bismillah, linakuwa ni pungufu. Mtume anasema fahuwa abtar aqta ajdham, ni butu pungufu, halina thamani yoyote. Kwa hiyo ili liwe lina thamani, libarikiwe jambo lolote ukilifanya, anza bismillahir rahmanir rahim. Na ndio maana utaona hata Allah mwenyewe katika Quran sura zote zimeanzwa kwa bismillah. Amefundisha utaratibu huo kwamba sura zote zinapoanzwa basi zianzwe kwa bismillah. Ukitoa suratu Tauba ambayo ni baraa, ambayo maulama wameeleza sababu kadhaa wa kadhaa za kutoanzwa kwake na bismillah, ikiwemo masala ambayo yametajwa ndani yake, masala ya mazito ya vita na mambo mengineyo, lakini sehemu zilizobakia zote zimetajwa bismillahir rahmanir rahim katika Quran. Kwa hiyo huo ndo mfumo na ndo utaratibu, na kila jambo, hata mkiwa mmekaa tu sehemu yoyote mnazungumza, Mtume anasema basi katika mazungumzo yenu lazima mumtaje Allah. Anasema Mtume, majtamaa qaumun fatafarraqu an ghairi dhikrillah illa kaannama tafarraqu an jifati himar wa kana dhalika almajlis alaihim hasra. Watu hawatukusanyika katika kikao chao wakakaa labda wakajadili mambo yao ya kisiasa, mambo yao ya kiuchumi, mambo yao mbalimbali, halafu katika kile kikao chao mwanzo mpaka mwisho wasimtaje Allah, isipokuwa Mtume anasema kikao chao hiko kitakuwa ni mfano wa watu ambao wanapoondoka wameondoka kwenye mzoga wa punda. Yani watu wamekaa wakafika kuondoka hawajamtaja Allah ndani ya kikao chao kile, mazungumzo yao yote hawajamtaja Allah. Mtume anasema ni sawa na kwamba wameondoka kwenye mzoga wa punda. Hakuna faida utakayopata kwa sababu ngozi ya punda kila kitu chake havitakikani, ni najis. Kwa hiyo kutakuwa hakuna faida na kikao hicho atakijutia siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni katika hali zote mtu anatakiwa amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili jambo lake lifanikiwe na libarikiwe, na asiache kumtaja Allah, kumkumbuka, kumdhukuru, kwa sababu Allah ndo alomneemesha neema zote. Kwa hiyo ndio maana Sheikh Jaafar katika kitabu chake hiki akaanza bismillahir rahmanir rahim, na baada ya hapo akasema abtadiul imlaa bismi dhatil aliyya. Abtadiu, naanza al-imlaa, kutunga. Imlaa yani ilqaul kalam, kutunga, naanza kutunga bismi dhati al-aliyya, kwa jina la dhati al-aliyya. Wal aliyya sifatu dhati, sifa ya dhati iliyotukuka. Naanza kutunga kwa bismi dhati al-aliyya, kwa jina la dhati iliyotukuka. Yani ni nani? Naanza kutunga kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abtadiul imlaa bismi dhati al-aliyya, naanza kutunga kwa jina la Allah kwa jina la dhati iliyotukuka, kwa maana naanza kutunga kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo natunga kwa ajili yake ili nipate radhi zake, na yeye ndiye aliyeniwezesha mimi kuweza kutunga. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo Allah ndiye anayewezesha mtu kufanya amal, na kwa hivyo anasema natunga kwa ajili yake ili nipate radhi zake, ili nijikurubishe kwake. Na alhamdulillah Allah amekiwafikisha kitabu hiki kwa kuwa alikuwa ana nia njema Sheikh Jaafar, basi kimepata umaarufu mkubwa. Na yale ambayo yamo katika kitabu cha Barzanji ambayo tutayaeleza, mengine yanayotokana na hadithi mbalimbali zenye daraja tofauti tofauti, dhaifu na nyinginezo, tutaeleza huko mbele kwa bayana kwamba hayo ni mambo ya kawaida katika vitabu vya historia na si Barzanji peke yake, na kwamba hakuna mwanachuoni au kama wapo basi ni asilimia ndogo sana, lakini asilimia 99 ya wanachuoni hawakusalimika katika vitabu vyao vingi walivyotunga, ijapo kimoja ndani yake kutakuwa kuna mtelezo, kwa sababu hao ni binadamu, na hayo yanaonekana katika wanachuoni takriban wote, kwamba kuna baadhi ya mambo atazungumza yatakuwa hayajakaa sawa na yatakuwa hayana nguvu, lakini hilo kwake si kosa, bali analipwa thawabu, na akipatia analipwa zaidi na zaidi, kwa sababu yeye ni mwanachuoni na amefanya jitihada yake. Kwa hiyo kuwepo katika kitabu jambo ambalo labda linatokana na hadithi dhaifu, ikiwa ni kitabu cha sira kama Barzanji, kitabu cha historia cha tarikh, basi hilo ni jambo la kawaida katika vitabu vyote vya tarikh na historia. Ukiviangalia vimebeba hadithi za aina tofauti tofauti.
Na ikiwa kwenye kitabu kuna kauli labda imetolewa kwenye vitabu vingine vya maulama ambayo haina nguvu, basi nalo pia ni kawaida hilo. Maulama wanazungumza kauli ambazo hazina nguvu na nyingine zinakuwa zinashangaza. Unaweza ukamkuta mwanachuoni msomi mkubwa, baadhi ya wanachuoni, lakini wamefika mpaka kuzungumza labda mwanamke pia haramu kwake mapambo ya dhahabu, mambo ambayo yanajulikana na umma na ni ijmaa ya umma wa Kiislamu, anajulikana kwamba mapambo ya wanawake ni halali, lakini mapambo ya wanawake kwa dhahabu ni halali kwa wanawake, lakini mwanachuoni amezungumza hivyo. Sasa hatuwezi tukasema kile kitabu tukitupe kwa sababu kuna udhaifu ule unaonekana ni udhaifu kwa uoni wa mtu, basi anachukua kauli iliyokuwa rajih na kitabu kinabakia na hadhi yake ile ile, na ikiwa litabainika hilo la, ikiwa ni katika mambo yaliyonakiliwa kutoka katika vitabu vingine, basi hilo ni jambo la kawaida. Insha Allahu taala tutaendelea katika vipindi vinavyofuata kuelezea nini ametunga Sheikh Jafar, ambapo amesema naanza kwa kutunga na kwa jina la dhati iliyotukuka. Tutakuja kuangalia insha Allah nini ametunga Sheikh Jafar na nini ametueleza katika kitabu chake hichi. Tunamwomba Allah atuwafikishe na katika kutenda mema na atujalie tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo zake zenye neema. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد